With the two failed seasons, the county is food insecure. I think in terms of what used to be produced locally, none is there right now.
Idadi kubwa ya watoto walio kati ya miaka 5 na 10 wapo kwenye hatari ya kukabiliwa na utapia mlo kwa ukosefu wa lishe bora, huku baadhi yao wakikabiliwa na wakati mgumu wa kukatiza masomo yao baada ya vyakula wanavyopatiwa shuleni kukatizwa katika kaunti ya Marsabit. Takwimu za Smart Survey uliofanywa mnamo Julai mwaka wa 2019 katika kaunti ya Marsabit vimeonyesha viwango vya tahadhari katika eneo bunge la Saku na Moyale vikinakili asilimia 9.5 na asilimia 9.0 mtawalia, na viwango vya kushtusha katika eneo bunge la Laisamis na Nodor vikinakili asilimia 30.7 na asilimia 25.1 mtawalia. Tangu chimbuko la virusi vya korona mwaka jana, nyingi za shule zilisitisha mpango wa kulisha watoto shuleni, japo shughuli hiyo haijarejelewa licha ya kalenda ya masomo mpya kuanza kutekelezwa. Kaunti ya Marsabit ni miongoni mwa kaunti 10 ambazo zimeratibiwa kuwa na idadi ndogo ya watu wanaofahamu kuhusu lishe bora, kwani upatikanaji wa vyakula hivyo pia ni nadra sana ikizingatiwa mazingira kame na wengi wa watu kuchagua maisha ya ufugaji.
Lakini malisho hakuna, na binadamu wameanza kupata shida zaidi, haswa mama mzito, watoto wachanga, including even primary school, sababu hakuna chakula. Sioni kama kuna chakula yoyote ya msaada zimeingia.
Licha ya haya yote, wakazi wamebakia kushika tama, kwani ukanda huu kwa muda sasa ukame umekidiri, hali ambayo imesababisha ukosefu wa malisho na kupoza uzalishaji wa mifugo. Idadi kubwa ya mifugo wameangamia kufuatia ukame unaoendelea kushuhudiwa hivi sasa. Zaidi ya mifugo 6,000 wameripotiwa kuangamia na janga hili.
Sahii hakuna chakula ya mifugo na community wanategemea tu mifugo. Sasa hakuna market chakula yenye wanategemea kwa sababu mifugo hakuna kitu kingine. Drought ime affect sana this area.
Aidha, zaidi ya watoto 800 wamebanwa na hali ngumu ya maisha baada ya kukosa virutubisho vya msingi vinavyohitajika kujenga mfumo imara ya mwili. Changamoto ya utapiamlo kwa asilimia kubwa imeshamiri maeneo ya Nodor na Laisamis katika kaunti ya Marsabit. Katika eneo la Bubisa na kutana na Mama Gumato Molu, ni mama mjamzito. Anakariri kwamba lishe bora kama inavyohitajika kwake kama mama mjamzito ni kama tu ndoto ya mchana. Anakabiliwa na hali ngumu ya ukosefu wa chakula. Aidha, ukosefu wa elimu wa kutosha ya kuinua ufahamu wake kuhusu umuhimu wa lishe bora bado ni changamoto.
Alifika hospitali, alipimwa, alikuja clinic, alipimwa, alikuwa na kilo ndogo. Hiyo kilo ilisababisha juu vile ni jilali hapati chakula yote.
Hali sawia na hilo inamkabili Mama Sake Jarso katika eneo la Tigo, mama wa watoto 6. Sake anasema hali ya ukame imemlazimu yeye na familia lake kukula mara moja kwa siku kinyume na matarajio.
Sema zamani walikuwa wanatumia tu mifugo yao. Sasa mifugo naye wamekonda, wengine hata wamekufa, hakuweza hata kupeleka soko kuuza, ndio atumie hiyo pesa kujiendeleza kimaisha, hata kununua chakula.
Nyingi ya familia wamesalia wakitegemea chakula cha msaada kutoka serikali na mashirika, huku mifugo ikihama kutafuta maji na lishe. Wakazi waliokuwa wanategemea mifugo kama kitega uchumi chao wamesalia maskini omba omba, huku mifugo naye zikiangamia kutokana na ukame. Waziri wa afya katika serikali ya kaunti ya Marsabit, Daktari Jama Wolde, amedokeza kwamba hali ya utapiamlo ni ya kusikitisha Tangu chimbuko la virusi vya korona mwezi Machi mwaka jana.
The onset of the drought has made situation even worse. The malnutrition cases have gone up. We already had malnutrition endemic areas like in Laisamis and the northern sub-counties. The situation has now even become worse, whereby the GAM rate has gone up. GAM is general acute malnutrition, has gone up. In some pockets, it's even up to 50-55%.
Wolde amehofu huenda hali yakawa mbaya zaidi ikiwa mvua ya vuli inayotarajiwa mwezi ujao kulingana na mwana hewa yatakosa kunyesha. Amesema hali mbaya ya ukame imechangia visa vya utapiamlo kuongezeka maradufu.
In general, the situation of nutrition has worsened, and it requires the concerted effort of government, non-government actors to salvage the situation. And because we don't know, and from the prediction of the meteorological department, that the rains might fail, even if they are there, they'll be sparse and far apart. So that prediction is giving us a heads up in terms of preparation.
Takwimu za hivi punde za serikali za kaunti ya Marsabit, Wizara ya Mifugo zimeonyesha kwamba mifugo 100,000 wamo kwenye hatari kutokana na ukosefu wa malisho, huku wafugaji wakizidi kukadiria hasara kubwa baada ya kupoteza mifugo wao kutokana na ukame unaoendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Marsabit. Hadi kufikia sasa zaidi ya mifugo 500 wamefariki, kwani visima na mabwawa yanaendelea kukauka kila kukicha hapa jimboni.
We are currently at alarm phase of drought with a worsening trend occasioned by fluctuations of the socioeconomic and environmental indicators outside their normal ranges. So this was occasioned by consecutive failure of two rainy seasons.
Inaarifiwa kuwa kwa sasa karibu watu 200,000 wanahitaji msaada wa kibinadamu. Kati yao watoto zaidi ya 60 wametajwa kuathirika na hali ya ukosefu wa lishe bora unaosababisha utapiamlo. Licha ya juhudi kutoka mashirika kama vile USAID Nawiri, Concern Worldwide, shirika la chakula ulimwenguni WFP, kati ya mashirika mengine kuingilia kati kunasua hali, bado ipo haja ya mashirika mengine kujitokeza,
Amma horii huqqatee waan keessa fuudhan dhabe.
kwani kaunti ya Marsabit ni kaunti kubwa kwa upana nchini. Jillo Dida nikiripotia Redio Jangwani makala madhara ya ukame kwa lishe kutoka kaunti ya Marsabit.